Na nchi ya Misri imeadhimisha miaka 5 baada ya kutokea kwa mauaji kwenye msikiti wa Rabaa ambapo zaidi ya watu 600 waliuawa. Makabiliano makali kati ya wanajeshi wa Misri na waandamanaji yalizuka mjini Cairo na kusababisha maafa makubwa nchini humo. Moses Wangwa anatueleza kina cha taarifa hiyo kutoka Misri.
Agosti 14 mwaka 2014 itasalia kuwa siku ya huzuni kwa raia wengi wa nchi ya Misri. Hii ni kufuatia kuuawa kwa mamia ya watu huku maelfu wakijeruhiwa katika malumbano kati ya waandamanaji na maafisa wa jeshi. Chanzo cha mzozo huu kilitokea baada ya jeshi la nchi hiyo kumtimua mamlakani aliyekuwa rais wa wakati huo Mohamed Morsi. Tukio hili lilisababisha wafuasi wa Morsi kuanzisha maandamano katika mji mkuu wa Cairo. Wengi wa walioandamana walikuwa wafuasi wa chama cha Muslim Brotherhood, chama ambacho Mohamed Morsi alitumia kuwania urais. Makundi ya waandamanaji waliojihami yaliendelea kutekeleza maandamano kote nchini, hali iliyomlazimu mkuu wa majeshi Abdel Fattah al-Sisi kutangaza hali ya dharura kwa mwezi mmoja. Jeshi liliamrisha wananchi kutoandamana, lakini amri hiyo ikapuuzwa. Jeshi lilihofia kuwepo kwa makabiliano kati ya wafuasi wa Morsi na wale waliounga mkono kutimuliwa kwake na likaingilia kati ili kuzuia umwagaji damu. Hatua hii ilizua makabiliano makali kati ya Muslim Brotherhood na jeshi la nchi hiyo, huku maafa yakionekana wazi kufuatia vifo vya raia na maafisa wa jeshi. Suala hili lilisababisha aliyekuwa makamu wa rais wa serikali ya mpito Mohamed El Baradei kujiuzulu. Maelfu ya watu walitiwa mbaroni na hukumu zikapitishwa, huku wengi wao wakihukumiwa kifo. Aliyekuwa kiongozi wa jeshi Al Fattah el-Sisi alichaguliwa kuwa rais na yuko mamlakani hadi sasa. Miaka 5 baada ya tukio hilo, raia wa Misri sasa wanahubiri amani ili kuzuia kisa kama hicho kuwahi kutokea tena. Hata hivyo, hakuna uchunguzi wowote ambao umefanyika hadi sasa na walioathirika huenda wasipate haki. Kundi la Muslim Brotherhood limepigwa marufuku nchini Misri na limetajwa kuwa kundi la kigaidi. Moses Wangwa, Jamvi la MBC.